Mambo vipi mtazamaji wa Jamvi Online TV, na kukaribisha tena hapa studio kwetu ambako leo tumetembelewa na mgeni ambaye atajitambulisha mwenyewe jina lake, atatuelezea historia yake kwa ufupi na kipi hasa ambacho kimemfanya leo ametutembelea. Na kukaribisha, naitwa Bitshiba Wambura, karibu uwe nami mwanzo mpaka mwisho. Habari?
Salama dada.
Karibu mtazamaji angependa kujua hasa leo studioni kwetu tuko na nani?
Mimi naitwa Hanifa Kafashe, maarufu kama Malkia wa Kiha.
Okay, wewe ni Muha.
Yeah, mimi ni Muha. Ni mwandishi, nimeandika kitabu hiki kinaitwa Tunu Sita za Malezi.
Okay.
Kinazungumzia malezi. Ni kama mwongozo wa malezi. Yeah.
Okay, kabla tujaingia ndani ambako kwenye hicho kitabu, tungependa kujua hasa historia yako kwa ufupi. Tumejua jina lako ambalo unaitwa Hanifa, ni Muha, Malkia wa Kiha. Historia yako kwa ufupi, labda umezaliwa wapi? Kabla tujaja kwenye kitabu, ukatuelezea kipi hasa kilikufanya ukaandika kitabu chako.
Mimi nimezaliwa Kigoma, Mwanga. Kabila yangu ni Muha kama ninavyojieleza, Malkia wa Kiha. Ni mama, nina watoto wanne.
Watoto wangapi? Wow, hongera sana.
Ehe. Yeah, nimepata idea ya kuandika kitabu. Yapo mengi ambayo yamenifanya niandike kitabu. Tuko kwenye jamii ambayo wazazi wengi tunajisahau. Hatujui mfumo mzuri wa kulea. Tunajikuta wengi tunaamini katika kutunza badala ya kulea.
Ya kulea.
Hivyo basi nikasema kwa nini nisiongee na watu kupitia maandishi. Niwakumbushe pale ambapo labda tutakuwa tumesahau. Pale ambapo maana kuna wengine wanakuwa hata hawatambui. Kwa sababu tu ni tayari ni mama, ni tayari ni baba na watoto tumejaliwa, watakula, watavaa, watalala, sisi tunaamini tunalea, lakini kipo cha ziada ambacho mtoto anatakiwa akipate kupitia sisi wazazi. Na hichi kitabu ukikiangalia kinamzungumzia mtoto, lakini hasa mimi nilikuwa namlenga mzazi. Yaani mzazi ndio ambaye atakuwa ni kioo kinachoreflect kwa mtoto.
Mtoto.
Mzazi anavyotenda ndivyo ambavyo mtoto atafanya. Yaani kwa mfano watoto wa kuanzia 0 mpaka miaka 5, wale ambao hawawezi kujitetea, hawawezi kufanya nini, wale huwa wanamwangalia mzazi complete. Kwamba baba kafanya hivi, mama kafanya vile. Ndio maana unaweza kuona mtoto, yani hata likija jitu kubwa kiasi gani, utakwambia nitakusemea kwa baba, nitakusemea kwa mama, kwa sababu anaamini mzazi ndio, yani ndo mlinzi wake, ndo bouncer wake, ndo kila kitu.
Yaani kama mzazi wake atamlinda. Kinga yake.
Kwa kipindi kile mtoto anafata kila kitu anachokiona kwa mzazi.
Ndio mzazi.
Kwa hiyo hichi kitabu tunasema tu Tunu Sita za Malezi, lakini kimemzungumzia sana mzazi zaidi ya mtoto. Ukitafakari kwa kina utagundua kinamkumbusha sana mzazi kuliko mtoto.
Katika malezi siku hizi wazazi wengi kuna hizi shule zinaitwa daycare. Wazazi wengi ni kama hawana muda wa kulea watoto. Yaani akishaachia kunyonya tu mtoto anapelekwa kwenye daycare wakiwa wanaamini kwamba huko atalelewa. Na wengine wanapeleka kabisa kukaa mabweni. Daycare au shule zina nafasi gani katika malezi ya watoto?
Hizo ni biashara za watu, ni ngumu sana kuzungumza, lakini katika malezi kama nilivyokuambia mwanzo, mtoto anamfuata mzazi. Kule daycare ataenda kukutana na matron na patron. Matron na patron ambaye anawaangalia watoto zaidi ya 600, zaidi ya 1000. Usitegemee kule anaweza mtoto akaadapt vitu vya msingi. Vitu vya msingi mtoto anavipata kwa mzazi. Hali ya maisha wakati mwingine hali ya maisha inachangia katika namna mbili. Labda ukijiona una pesa sana, unaona ni moja ya matumizi ya pesa yako mtoto kwenda kukaa kule daycare. Lakini kuna mwingine hali ya maisha pia inamfanya kwa kukimbizana na maisha inamfanya asiangalie watoto mienendo yao. Akirudi amechoka, akirudi ana stress yake huko kibao, haangalii utaratibu wa mtoto, haangalii mtoto anaishije, tabia zake. Yaani hata ule muda wa kula na watoto mtu anakuwa hana. Kwa sisi tulivyolelewa huko mwanzo, yani ilikuwa ni zamani mzazi lazima akae na watoto ale nao. Maana pale unaweza kumwangalia mtoto kama ana mawazo, kama hana furaha, unaweza kumgundua. Sasa hivi wazazi hatupo hivyo. Mzazi anatoka huko kwa namna zote mbili, awe mwenye maisha Ya kawaida au mazuri au mwenye maisha mabaya. Mwenye maisha mabaya akirudi atakwambia bwana wewe nishavurugwa mimi. Huyo hamtazami mtoto. Mwenye maisha mazuri kuna vitu vingi vinamfanya ajione yuko kwenye ulimwengu wake. Akija yuko na tablet, akija yuko na laptop, akija yuko na simu, hayuko care kila kitu, dada, dada, dada.
Na dada wa kazi siku hizi ndio wameachiwa kama ndio mama wadogo kwa watoto.
Yeah. Kwa hiyo dada wa kazi anakuwa ndio yeye ndio mama. Unakuta mtoto anaiga kila kitu cha dada wa kazi, wakati mwingine hadi lafudhi anaiga dada wa kazi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo nimeongea na wazazi humu, kuna maswali ya tafakuri kwamba mtu akisoma aanze kujiuliza yeye mwenyewe, mimi niko kwenye nafasi gani hapa? Ya pengine inaweza ikawakumbusha.
Okay, tukiangalia cover la kitabu chako hapa, mtazamaji anaweza kuona jina linaitwa Tunu Sita za Malezi. Kwa nini uliita jina hilo? Unazungumzia nini hasa kwenye hizo tunu sita?
Tunu kwanza ni zawadi. Tunu ni zawadi mtu anayeutoa kwa mwingine. Kwa hiyo wakati mimi nafikiria kuzungumzia malezi, nikasema itakuwa ni zawadi kwa mzazi. Ushaona? Kwa sababu kila kitu nilicho, kila somo nililongelea humu nimeliita tunu kwamba ni zawadi kwa mzazi, zawadi ambayo itakukumbusha, je, nimesimama mguu pande au nimesimama mguu sawa?
Kwa mzazi.
Yeah.
Okay, na kwenye kitabu chako cha Tunu Sita za Malezi, wewe hasa umetoa mwongozo kwa wazazi kwa malezi ya watoto kuanzia umri gani mpaka umri gani?
Hichi kinasomwa na watoto wa rika lote mpaka wakubwa, yaani mpaka wale ambao wamefikia umri wa balehe wanaweza wakasoma.
Mpaka wakubwa.
Yeah.
Kwenye jamii nyingi za Kiafrika, japo kuna wengine wamebadilika, lakini bado wengine wanatumia huu mfumo kwamba kwa mfano mtu anapotaka kuoa anaelekezwa kwenye mji fulani, hapana, wale familia yao haina malezi mazuri. Familia nenda kaoe kwamba kwenye familia ya fulani, wale tunaona tangu wakiwa wadogo wamelelewa katika malezi mazuri. Kwa hiyo malezi yana nafasi gani hasa kutoka kwa mtoto mpaka utu uzima?
Unajua malezi ndo moyo wa jamii. Yaani malezi kwangu mimi nayachukulia kama vile ndiyo moyo wa jamii. Kama ulivyosema hapo, usiende kuoa kule wale watoto wana tabia mbaya, wamelelewa vibaya. Nenda huku, hawa watoto tumewaona tangu walivyokuwa wadogo, wamelelewa vizuri. Hata humu kuna sehemu nimeelezea kwamba ni lazima watoto uwajenge, waheshimu, yani waheshimu zile katiba za nyumbani kwenu, kwamba sisi kwetu hatuingii saa 12. Zaidi ya saa 12 hatuwezi kuingia. Baba ameweka hiyo sheria kwa mfano, watoto wanazingatia hivyo. Sisi kwetu lugha za matusi hazitumiki kabisa. Sisi kwetu huwa hatuongei kwa kukasirika. Sisi kwetu huwa hatuwezi kufokea watu wengine. Umeona? Kama mtoto huyu ameandaliwa hivyo, basi kama jamii inayomzunguka akikutana na watu ambao ni wa aina hiyo, basi dunia inaweza kuwa ni sehemu salama. Lakini bahati mbaya ni hivi, tunakutana na wachache ambao wamelelewa kwa maadili na wengine wengi wamelelewa kwa namna ambazo wao wamelelewa, kila mmoja na mfumo wake, kila mmoja na uhuru wake, kwa sababu tuko huru, kila mtu anaamua kufanya kile ambacho ameamua kufanya, hata kama ni kibaya, hakitafsiriki vizuri kwenye jamii.
Wazazi wengi huwa wanatofautisha malezi ya watoto wa kiume na wa kike. Wewe umeandika kitabu cha kutoa mwongozo wa malezi kwa watoto. Malezi ya watoto wa kike na watoto wa kiume yana tofauti gani?
Ni sehemu ndogo sana tofauti za malezi za watoto wa kike na wa kiume, kwa sababu kwanza kuanzia kwenye mfumo wa watoto wa kike na wa kiume ni tofauti, lakini huu tofauti hauhusiki kabisa kwenye swala la kumwandaa mtu kuwa mwadilifu, kuwa mwajibikaji, kuwa mnyenyekevu, mwenye kujidhibiti. Yaani tofauti ya malezi, tofauti ya watoto wa kike na wa kiume haiwezi kuingia kwenye malezi. Yaani ni sawa vile ambavyo utamfanya mwanamke awe mnyenyekevu ndivyo ambavyo utamfanya mtoto wa kiume awe mnyenyekevu. Vile ambavyo unatakiwa kumfanya mtoto wa kike awe mwajibikaji na mtoto wa kiume awe mwajibikaji, kila mtu kwa namna yake na kwa wajibu wake.
Tunaangalia sana kwamba wazazi wengi kwenye malezi wanaangalia watoto malezi wanapokuwa nyumbani. Siku hizi kumeibuka kesi nyingi sana za watoto wanafunzi kulawitiwa na walimu, wanapigwa, lakini wakija nyumbani hawasemi, pengine wanaogopa kimwambia baba atanifokea, nikimwambia mama atanifokea. Unawashauri nini wazazi wa aina hiyo? Kama yaani hawafuatilii hata maendeleo ya mtoto akiwa shuleni.
Ndio lile nilikuwa nakwambia mwanzo hapa kwamba hali ya maisha Inatuchanganya kwa namna zote mbili. Wale wenye hali ya chini wanasema wameshavurugwa. Wale wenye maisha ambao ni ya kawaida wako busy na social networks na mambo mengine kama hayo. Shida ni kwamba wazazi wa sasa hawana muda wa kukaa na watoto wao. Wazazi wa sasa hawataki kujenga ukaribu na watoto wao. Mambo yote ya watoto tumewaachia house girls, dada wa kazi. Ni wazazi wachache sana ambao wanatafuta muda kukaa na mtoto, amuulize kuna nini, una changamoto gani, unakutana na nini. Kwa mfano mimi nina binti na mtoto wangu binti, yeye ni rafiki yangu. Naweza nikapiga kifua mbele za watu kwamba binti yangu mimi ni rafiki yangu, kwamba chochote atakachokutana nacho ataanza kuniambia mimi, hata kama akikutana na boyfriend. Mama, kuna mtu fulani kaniambia hivi na hivi na hivi, nitaanza kumhoji, vipi, unaonaje? Hivyo yani. Unafikiri ni wakati sahihi na vile na vile na vile. Kitu ambacho kwa wazazi wengi hawakifanyi. Tunashindwa, tunafeli sana kutokuwafundisha watoto wetu elimu rika. Ndio maana haya majanga yanatokea. Sababu mtoto ambaye umemfundisha elimu rika kwamba kuna hivi, kuna hivi, umri ukifika hivi inakuwa hivi, lakini tofauti na hivyo kuna watu wako hivi, kuna watu wanaonekana hivi na vile. Yaani kuonyesha types za watu kwa watoto, mambo mabaya na mema kwa watoto. Kuna vitu vikiwakuta anakuwa rahisi kuja kukuhadithia, kukusimulia kwamba mama ilikuwa hivi au baba ilikuwa hivi, niliona vile na vile. Lakini watoto wanajikuta sio rafiki wa wazazi wao, hawapo karibu na wazazi wao. Wanachojua tu ni kusema daddy, school fees hivi na vile, daddy shuleni tumeambiwa hivi, daddy tunaenda sijui tua wapi. Ni hivyo ndio wanaweza kuwa comfortable kuambia wazazi. Lakini vile ambavyo wanakutana navyo vinawaogofya na ni vya siri, hawawezi kukwambia kwa sababu wanajenga mazingira, naanzaje kumwambia mama? Mtu ambaye hatuwezi kuongea mambo yetu. Naanzaje kumwambia baba? Namfikishiaje hili? Ni kwa sababu kunakuwa hakuna ukaribu baina ya mtoto na mzazi, urafiki baina ya mtoto na mzazi.
Nikukumbushe tu mtazamaji wa Jamvi Online TV, hapa studio tuko na mwandishi na mtunzi wa kitabu huyu anaitwa Anifa Kafashe ambaye ametuletea kitabu chake cha Tunu Sita za Malezi. Anatuelezea njia mbalimbali zinazotumika kulea watoto. Malezi ya watoto ni nafasi gani katika maisha yao. Sasa hivi kumeibuka na wimbi la single mothers, na malezi ya watoto yanategemea wazazi wa pande zote mbili. Ni athari gani ambazo watoto wanapata endapo wanapata malezi ya upande mmoja? Labda baba na mama wameachana, mtoto anatakiwa alelewe na baba tu au anatakiwa alelewe na mama tu?
Kusema la kweli, kama kuna kitu ambacho ni mtihani sana ni watoto kulelewa upande mmoja, aidha kulelewa na mama au kulelewa na baba. Kikawaida watoto wanajisikia amani kama wakigeuka kushoto watamuona baba, wakigeuka kulia watamuona mama. Single mothers ni kweli, lakini mimi najua kwamba wanapitia wakati mgumu sana kulea watoto peke yao, na kuna vitu vingi ambavyo watoto wanavikosa. Yaani hiyo wanakosa tu kisaikolojia, wanavikosa. Yaani unajua mama anaweza kusema mimi nina kazi, ninaweza kumudu, nina kila kitu, nina kila kitu, lakini hawezi kumudu kumpa mtoto upendo wa baba ambaye hayupo. Yaani hicho ni gharama. Yaani hakuna namna ambavyo yeye anaweza akaigharamia hiyo gharama ya kumfanya mtoto apate upendo wa baba ambaye hayupo, hata kama atampa kila kitu. Na hiyo ipo sawa sawa kwa baba kama anamlea mtoto bila mama.
Bila mama. Wewe umesema una watoto wanne, ni mama wa watoto wanne, na ningependa kujua, nahisi na mtazamaji pia angependa kujua, ni experience yako kwa watoto wako ama ni kipi hasa kilikupa msukumo wa ndani wa kusema natamani kushare mawazo na wazazi wengine huko nje wajue namna ya kumlea mtoto?
Tena nikikwambia mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao wanalea kwa mfumo, maana hapo kwenye kitabu nimezungumzia mifumo miwili, wa bata na wa kuku. Nikikwambia kwamba na mimi nilikuwa miongoni mwa watu wanaolea mtoto kwa mfumo wa kuku, na mimi nilikuwepo.
Uko na sema mfumo wako unamaanisha nini?
Mfumo wa kuku, kuna falsafa ya kuku na bata. Yaani bata wakati analea watoto wake, yeye huwatanguliza mbele watoto, yeye anabaki nyuma, maanake anawaangalia wanachokifanya.
Yeah, anabaki nyuma.
Sawa?
Yes.
I mean kuku huwa anawatangulia watoto wake mbele, yeye anabaki nyuma, anawaangalia watoto wanachokifanya. Kwa mtoto anaweza kwenda hata kama kuna korongo huko akadondoka huko akafa akafanya vyovyote, kuku anabaki ana hang tu huko juu, anapiga kelele, anarukaruka, lakini hawezi kumsaidia.
Ila bata yeye huenda mbele, anawaacha watoto wake nyuma, kwamba watoto wanamtazama mama. Mama akienda kule, kama sio sehemu salama, yeye atarudi. Akigeuka hivi na watoto watamfuata nyuma, kwamba watoto wanajifunza kupitia kwa mama. Lakini kuku anataka yeye ndio awaone watoto kule mbele, akiamini kwamba yeye anawaprotect, anawalinda. Ushaelewa? Sasa miongoni mwa watu walikuwa wanaamini hiyo falsafa ya kuku, na mimi nilikuwemo. Lakini nashukuru nilianza kusoma vitabu kabisa kindakindaki kama miaka 3 nyuma iliyopita. Nasoma vitabu mchanganyiko. Kadiri ninavyozidi kusoma nikawa napata kuelewa vitu tofauti tofauti. Ushaelewa? Napata vitu tofauti. Najiuliza maswali, hivi kumbe? Hivi kumbe? Yaani najiuliza, kumbe kwa kufanya hivi wakati mwingine sio mazoea ni tatizo. Unakuwa unajiuliza, nikasema hapana. Kuna namna ambapo tunakosea. Sio mimi tu ninakosea, wapo wengi wanaokosea kwa mtindo huu. Kwa kupitia yale makosa ambayo mimi nilikuwa nayafanya, nikasema tujaribu kuongea na wazazi wengine kwenye kitabu.
Umeandika kitabu, lakini Watanzania wengi tunasifika kuwa ni wavivu wa kusoma. Wakati unaandika kitabu chako, ulitarajia kwamba kitasomwa na watu wengi wa kiasi na kwa Watanzania hivyo wavivu wa kusoma vitabu?
Bahati nzuri ya kwangu, yani naweza nikasema kwanza mimi changamoto ya wasomaji, anyway, sijui kitawafikia watu wangapi, lakini mpaka kufikia sasa hivi nina uhakika kwamba kuna watu wengi ambao wamekwisha kisoma hichi kitabu. Hiyo moja. Nilianza kutengeneza platform kupitia Facebook.
Mtandao.
Ya, naandika tu nakala fupi fupi za mambo tofauti, si za malezi, ndoa, maisha ya kawaida. Kadiri ninavyozidi kuandika ndivyo ambavyo napata wafuasi. Lakini kadiri ninavyozidi kuandika ndivyo ambavyo ninavyozidi kupata maoni. Dada Anifa, ungeandika, ungetia mawazo yako kwenye kitabu. Dada Anifa, ungefanya hivi, ungefanya vile. Kwa hiyo ile hali pia ilinisaidia kunisukuma kwamba kumbe kuna wengi wanahitaji kujifunza vitu vingi ambavyo hawavijui. Tatizo ni kwamba tunakuwa hatujui tu vitu. Kila mtu anapenda mambo mazuri, hakuna asiyopenda kitu kizuri, na kila mtu anapenda kujifunza, na kila mzazi anapenda awe mzazi bora kwa mwanae, hapendi kuharibikiwa. Ni kwa sababu tu hatujui tufanye nini ili tuepukane na kuharibikiwa. Ushanifahamu? Yeah. Kwa ile platform niliyoitengeneza kule ilinishawishi, yaani kaniwekea tu uaminifu kwenye moyo wangu kwamba mimi nitaandika na wengi watasoma.
Sasa tuingie kwenye kitabu chako. Kwa ufupi tuelezee, ueleze pia mtazamaji wa Jamvi Online TV. Tunu sita za malezi. Japo kwa ufupi tu ungeelezea kitabu chako hasa umezungumzia nini na namna ambavyo mtu anaweza kukipata kwa Dar es Salaam na mikoa mingine ya nchi yetu ya Tanzania.
Kama nilivyosema mwanzo, kitabu hiki ni kama mwongozo wa malezi. Hayo masomo sita ambayo mimi nimeyaita tunu ni miongozo. Kuna kujidhibiti, kuna ustahimilivu, uvumilivu nimeuweka humu, kuna uwajibikaji ambao pia nimeuita tunu.
Yes.
Kwenye kila somo nimeita tunu kama nilivyokuambia. Kuna maadili na namna bora ya mtoto kujidhibiti. Yeah. Hivi vitabu kwa sasa vinapatikana Dar es Salaam hapa kona ya Liwaya Kinondoni, Block 41 hapo, duka ni kona la Liwaya. Mimi mikoani sijapata wakala bado, lakini huwa natuma kwa mtu ambaye ananitumia ujumbe anakihitaji, tunawasiliana, namtumia, na najitahidi kuendelea kutafuta namna ambayo itakuwa ni rahisi ya wao kupata mikoani baada ya kuwa na mawakala. Kwa hiyo nimeelezea hizo namna sita kama miongozo. Lakini pia katika hizo namna sita kuna maswali sita ya kujiuliza kama mzazi. Je, mimi huwa niko hivi? Je, watoto wangu wanaona mimi nikifanya hivi? Yapo maswali sita ya mtindo huo yanakufanya mzazi ubaki unajiuliza niko mguu pande au mguu sawa katika hili, yani katika kila somo.
Teknolojia inakuwa siku baada ya siku, na sasa hivi tunaona watoto hata ambao hawajafikisha miaka 18 wanamilikishwa simu janja, ikiwa kwamba smartphone. Na mitandao imekuwa mingi sana sasa hivi. Serikali inajitahidi kuzuia, lakini bado kuna mitandao ambayo inachapisha picha ambazo hazina maadili hususan kwa watoto. Na watoto hawawezi kujizuia kukutana nazo. Kwa namna moja ama nyingine zikawabadilisha mawazo yao. Wewe kama mzazi au mlezi, unajizatiti vipi kuhakikisha kwamba watoto wako hawaathiriwi Na teknolojia.
Kwa mfano mimi binafsi watoto wangu hawatumii simu. Wanatumia simu ya tochi kwa ajili ya mawasiliano. Anayetumia simu kubwa ni huyu mmoja ambaye yuko chuo, dada yao ashakuwa mkubwa.
Ameshakuwa mkubwa.
Lakini hawa wengine kwangu mimi nikikwambia ni vitu vya ajabu. Mimi kwangu TV haiwashwi. Hawaoni katuni, hawaoni chochote. Sisi kwetu tunaangalia mpira. Ukiwa live tutaangalia na tutaangalia matukio ya live. Niwepo, nisiwepo. Yaani huo ni utaratibu ambao sisi tumeshajiwekea na tumeridhika kwamba watoto wangu mimi hawaangalii TV, watoto wangu mimi hawatumii simu kubwa. Labda uko mbali. Au ukuta wanangu mimi wameconcentrate na games nini nini. Hapana. Na ni kawaida tu na wameridhika, wala hamna tatizo lolote. Simzungumzii mzazi mwingine ambaye anaruhusu hayo. Kama ana njia ya kudhibiti watoto na teknolojia ni kitu cha muhimu sana. Kama anaweza kaongea na watoto akaonyesha athari za teknolojia ingesaidia sana. Maana mimi binafsi kwa sababu huwa natoka mara nyingi, nilisema nikianza kuwaonyesha tu hivi, nikasema tu ni marufuku kwamba haitowashwa.
Hawezi kuweka.
Hili neno uaminifu tu kwamba haitowashwa. Basi, na kweli haitowashwa. Najua tu haitowashwa kwa sababu haiwashwi. Ila kama mzazi unaweza kuongea na mtoto wako ukamwonyesha athari za teknolojia, ni vizuri sana. Na hata kwenye kitabu hichi nimeelezea kidogo kuhusu matumizi ya teknolojia kwa watoto. Kama kuna maanake sio watoto, hata watu wazima tunaona namna ambavyo tunakuwa tunaathirika na teknolojia. Vipi kwa mtoto? Leo kuna mtu akiamka asubuhi hata hawezi kumuomba Mungu. Yaani akiamka tu ile akijinyosha
Anawasha za teknolojia.
simu, macho yanakaa, umeona? Sasa vipi kwa mtoto?
Malezi ya dini yana nafasi gani katika malezi ya mtoto? Mafundisho ya dini yana malezi gani katika malezi ya mtoto?
Yana nafasi kubwa sana katika malezi ya mtoto. Kama dini inazingatiwa, kama mzazi ni mcha Mungu, automatic watoto watakuwa na malezi yanayostahili. Sababu ukiwa mcha Mungu unamwogopa Mungu. Ukiwa mcha Mungu kuna sheria ambazo Mungu ameziweka binadamu tuzifuate. Zile zinasaidia sana katika malezi. Yaani hazihitaji kutumia nguvu. Yaani mtoto tu mwenyewe akiwa anajua lile, anakuwa kama vile anajiongoza. Anajikumbusha yeye mwenyewe. Mungu amesema hivi. Kama ni mtoto anasoma Biblia anajua Mungu amesema hivi. Kama anasoma Qurani, Mungu amesema hivi. Kwa kuna baadhi ya vitu mtoto anakuwa mwoga kuvifanya kwa sababu ni maandiko yamesema. Sasa kuna wazazi wengine kanisani hatupo, msikitini hatupo. Na malezi ndo kama hivyo. Yaani sisi tunaabudu katika kutafuta pesa tu. Hatuna muda wa kukaa na watoto, hatuna muda wa kuwakumbusha watoto waende kanisani wala msikitini. Kwa hiyo vitabu vya dini vinasaidia sana katika kuyaongoza malezi ya mtoto. Lakini sasa tunavisoma ndo changamoto. Watoto wanasoma, watoto wanapata muda wa kumjua Mungu. Watoto wanamuona mzazi anamjua Mungu. Watoto wanamuona mzazi anaenda kanisani au anasoma Biblia au anasoma Qurani au anafanya ibada. Amini usiamini, nyumba ambayo inamjua Mungu, ikitokea mtoto kakengeuka ni bahati mbaya sana. Lakini kunakuwa na kaina fulani hivi kauoga, kunakuwa na kaina fulani hivi kaustaarabu anakuwa nako mtoto.
Ambako anakuwa nako.
Yaani anaona, yani vile ndivyo anamuona baba, ndivyo anamuona bibi, ndivyo anamuona mama, ndivyo anamuona sijui nani. Yaani inakuwa kama vile ni katiba ya nyumba yao.
Wazazi wengi tuseme wa Tanzania wanajua kulea mtoto ni kuwa mkali. Unajua mtu akisikia baba anakuja, kama alikuwa hajafanya kazi anakimbia hata kwenda kujifungia. Inapelekea mtoto anapokuwa na kitu anashindwa au anaogopa kumwambia mama. Ukaribu wa mzazi na mtoto una nafasi gani katika kumlea mtoto au kumkuza katika maadili mazuri?
Ukaribu wa mzazi na mtoto, nikikwambia kwamba mimi kwangu mimi naamini kwamba ndio jawabu la matatizo. Kwangu mimi naamini ndio jawabu la matatizo.
Mzazi anapokuwa karibu na mwanae.
Mzazi anapokuwa karibu na mwanae, mtoto anakuwa yuko huru kumwambia baba yake chochote. Anakuwa yuko huru kumwambia baba yake hisia zake. Ushaelewa?
Kwa hiyo mzazi kama mzazi, kuna maneno ambayo unaweza kuyasikia kwa mtoto ukajua huyu mtoto hapa naweza nimsaidie hivi, nimsaidie vile, au huyu mtoto hapa alipofikia anahitaji msaada wa 1, 2, 3, kwa sababu anafunguka. Sasa ukiwa mkali, mtoto ana tatizo linalomkwaza, hawezi kukwambia. Yaani ile akisikia tu baba kaja, watoto wote chumbani wanatetemeka, hawezi kusema. Kuna matukio ya watoto kulawitiwa, saa nyingine mtoto ndo ameshaanza, kuna mtu anamlawiti, anamforce asiseme, anamtishia bunduki, anamtishia kumuua, sijui kufanyaje, hawezi kusema. Yaani mtoto anakuwa anaumia mara mbili. Anaumia kwa sababu kuna mtu anamuumiza, na anaumia kwa sababu hawezi kulifikisha ile tatizo lake kwa mzazi.
Upande mzazi
Kwa hiyo ukaribu wa mzazi na mtoto ni, yani sijui nisemeje, ni kitu cha muhimu sana.
katika malezi ya watoto.
Yeah.
Tunaelekea mwishoni mwa mahojiano yetu, mtazamaji wangu, nikukumbushe kwamba tuko hapa studio na mgeni wetu. Huyu ni mwanadada anaitwa Hanifa Kafashi ambaye ni mtunzi wa kitabu. Ametuletea kitabu leo kinaitwa Tunu Sita za Malezi, ambacho kitakuwa ni mwongozo kwa wazazi wengi, atawapa njia wazazi za kulea watoto katika maadili ambayo yanafaa. Kitabu chako cha Tunu Sita za Malezi, unahisi kitaleta mabadiliko gani katika jamii?
Nina imani kubwa sana na hichi kitabu, na nilikuwa naomba yani serikali, taasisi mbalimbali, kama zingepata muda wa kukipitia hichi kitabu, kwa mawazo yangu binafsi nilikuwa nafikiri kingesaidia sana jamii, kingeweza kuibadilisha sana jamii, na nilikuwa na wito kabisa hichi kitabu kingeweza hata kutumika kwenye ustawi wa jamii. Yeah, kingetumika mashuleni, kwenye taasisi, kinaweza kikatumika hichi kitabu.
Wewe hujawiwa labda kukipeleka kwa sababu Wizara ya Afya ina kitengo cha ustawi wa jamii. Haujawiwa mwenyewe kusema labda ukipeleke ili uoneshe njia na wenyewe wawe na hiyo wazo wa kukipeleka.
Yeah, niko njiani.
Uko njiani kupeleka.
Yeah.
Kitu gani ambacho ungependa kukizungumzia kuhusu kitabu chako na pengine nimepitiwa au nimesahau kukuuliza?
Mi nafikiri nimeshakizungumzia, nimekizungumzia kadiri ulivyoniuliza, tumekizungumzia sana. Mimi niombe tu Watanzania popote walipo, hii nakala sio ya kukosa. Hii nakala ni ya wao kusoma. Kila mmoja asome, ajitathmini. Hicho ndio ninachokuzungumza kwamba kila mmoja asome hichi kitabu, ajitathmini. Yapo mengi ambayo yeye mwenyewe anaweza akajiuliza akasema, kumbe kuna sehemu nilikwama, kumbe kuna sehemu nilifeli, kumbe nikifanya hivi naweza ikawa hivi kabisa.
Ikiwa ni kitabu chako cha kwanza, tutarajie kuona vitabu vinginevyo vyenye mtiririko huo wa malezi, ama tutarajie kitabu kingine chochote kutoka kwako Hanifa?
Yeah. Kama Mungu akipenda, mwezi wa 6 mwanzoni kabisa nitatoa kitabu changu kingine cha ndoa ambacho mswada wake uko tayari. Lakini nina kitabu ambacho nilikiandika kabla ya hichi. Kinaitwa Binti Malengo. Kile ni biography yangu.
Haya, kwa mwenyewe.
Kwa hiyo na chenyewe nitakitoa, japo sijajua nitakitoa lini, lakini ndani ya mwaka huu 2020 kitatoka. Ila hicho cha ndoa mwezi wa 6, Mungu akinipa uhai, nitakitoa.
Nitakitoa. Huenda kuna mtazamaji ambaye ametuangalia sasa hivi, amevutiwa juu ya hichi kitabu na yupo mbali tuseme. Unaweza kutaja mawasiliano yako ama labda katika kurasa za mitandao ya kijamii anaweza kuwasilianaje na wewe moja kwa moja akakipata kitabu cha Tunu Sita za Malezi?
Kwenye ukurasa za kijamii Facebook natumia Hanifa Kafashi au Malkia wa Kiha. Namba yangu ya simu ni 0628 72 72 20. Akinipigia muda wowote ananipata.
Umemsikia, huyu alikuwa ni mgeni wetu siku ya leo, anaitwa Hanifa Kafashi au Malkia wa Kiha. Huyu ni mtunzi wa kitabu, ikiwa kitabu chake cha kwanza ambacho amekitoa cha Tunu Sita za Malezi, ambacho naamini kitaenda kubadilisha mawazo ya watu wengi, wazazi wengi katika kulea watoto. Umeweza kumsikiza Da Hanifa, ametuelezea mambo mengi, ametoa njia ambazo wazazi wengi wanaweza kuzitumia kuwalea watoto wao. Da Hanifa, kingine unaweza kusema wakati unamalizia?
Mimi nasema nawapenda sana Watanzania, na ndio maana huwa najitoa muda wangu mwingi kwa kile ambacho ninakiamini na kielewa japo kidogo, na share nao, tuna share Facebook. Ni kwa sababu ya upendo wao mkubwa kwao. Mimi nawapenda na kila nitakachokuwa ninakijua, kadiri nitakavyokuwa ninajua kitu nitakiweka kitabuni. Hicho tu ndo ninachoweza kuahidi kwamba nitakiweka kitabuni, kwamba tusome wote, tulee wote, iwe ndoa iwe malezi, tutafanya wote.
Kama ambavyo umeweza kumsikia Hanifa mwenyewe amesema, mimi sina la kuongezea. Naitwa Betsheba Wambura, hadi wakati mwingine usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina moja tu la Jamvi la Habari. Hapa YouTube tunatumia jina moja tu la Jamvi Online TV. Subscribe ili wa kwanza kupata matangazo yetu mara tu yanapochapishwa. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.